Hivi karibuni jijini Kigali nchini Rwanda kulikuwa na eventi kubwa sana ya comedy ambayo ilikutanisha mastaa wa uchekeshaji wa East Africa. Tanzania alikuwepo Idris Sultan, kutoka Kenya walikuwepo Eric Omondi, kutoka Uganda alikuwepo Salvador na wengine wa pale pale Rwanda. Kwa hiyo ilikuwa ni show kubwa sana ambayo ilipewa jina la Seka Festival. Mimi kitu ambacho kilinishangaza kidogo ama nilitaka nijue, Mr Nice kuwa ndo msanii ambaye alikuwa ana headline, yani ndio mwimbaji ambaye alikuwa anatumbuiza siku hiyo, msanii wa kimataifa kwa maana ya kutoka nje ya Rwanda. Kwa hapa Tanzania muziki wa Mr Nice umepotea sana, hauchezwi kivile, pamoja na ukweli kwamba Mr Nice ni legend na aliwahi kuhit vibaya mno siku za nyuma. Lakini ni tofauti kwa Rwanda. Idris Sultan ameniambia kwamba kwa jinsi alivyoshuhudia katika show ile na jinsi ambavyo wanamuongelea, Mr Nice ni msanii mkubwa sana nchini Rwanda, pengine kuliko msanii yoyote kutoka Tanzania, kwa mujibu wa Idris Sultan. Hebu msikie mwenyewe akielezea hili swala.
Kwa kule nchi za nje, sasa kwa Mr Nice ni mmoja kati ya watu ambao they are very big. Yani Mr Nice, let's say kwa Rwanda ni mkubwa kuliko hata sijui sasa hivi unajua utakuta labda let's say mimi naongelewa sana labda kuliko Mr Nice, but kufika Rwanda he's way bigger kuliko hata mimi, kuliko hata mtu yoyote. Mr Nice ni mkubwa kuliko mwanamuziki yoyote ambaye unamsikia kizazi kipya hapa Bongo sasa hivi, hakuna ambaye anamfikia. So kuna ile being a legend ni being a legend tu, yani ni sisi tu ndo tuna katatizo fulani. Unajua kwa Tanzania sisi huko hatutukuzi legends. Watanzania ukiulizia legend gani ambaye labda watu watakuwa wanaongelea kila siku, watu wa zamani, vijana wanaokuja siku hizi wanakuwa kuna miziki mipya kila siku, na ndo hao watu wanakaa kuongelea. Ma legend wa zamani hawatukuzi hata na hao ambao wanakuja kufanya mziki sasa hivi. Yani kuna kama kautengano fulani hivi karefu, sio kwamba ni wanatengwa sana, no. I mean hatutengenezi any connection za kuwatukuza legends wetu zaidi, kwamba ukiona mtu ameulizwa kuhusu fulani, labda mimi ndo mwanamuziki Idris, Idris unaonaje kuhusiana labda na King Kiki? King Kiki ni legend nini, basi imeishia hapo. Lakini there's nothing, there's no steps ambazo nazoziona zinatumika kufanya vitu kama hivi. Kuhusiana na show ya Rwanda, show ya Rwanda ilikuwa massive. Show ya Rwanda ilikuwa na watu walikuwa wanaongezeka. Nakumbuka tangu paka mida ya saa mbili mbili, kwa sababu show ilienda muda sana, mpaka mida ya saa mbili mbili watu walikuwa wameshafika karibia 3,500, ikawa iliongezeka mpaka kufikia karibia 4,000. Ilikuwa ni kubwa sana kiukweli, na nilisimama on stage pamoja na comedians wakubwa sana. Ni very big pressure kwangu mimi, kwa sababu inabidi niweze kufanya performance yangu kubwa kama wale ambao wamekaa kwenye industry miaka 10, kina Clint the Drunk, kina Salvador, umeona, ni watu wamefanya show muda mrefu mrefu sana, kina Eric Omondi, kina Chipkizi, ni watu ambao nimewakuta mimi na miaka 3 tu kwenye umaarufu na comedy, na probably mwaka mmoja tu sasa. I mean stand up comedy. Comedy generally sawa, stand up comedy ni kitu kingine tofauti kabisa na comedy, na kama mwaka mmoja. Kwa hiyo ni pressure kubwa sana kwa mimi kuweza kusimama pale stage na kufanya kitu kama hicho. So I'm proud kwenye hizi steps ambazo nasogea. Naweza nisiwe perfect, lakini tunasogea somewhere. Nilikuwa somewhere ambayo nilikuwa ni very bad, sasa hivi nimefika sehemu ambayo I'm happy, yani kiukweli, mpaka unaitwa mpaka nje. There's a big progress ambayo tunakuwa tunafanya.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.